Ni Mtoro TV.
Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanadamu hawajapatapo kuhusiana jambo lililokuwa bora kama jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nachukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika neema kubwa ya kuwa Waislamu. Katika miongoni mwa vitu ambavyo vya thamani anavyomiliki mwanadamu katika maisha yake ni kitu kinaitwa al-Islam, Uislamu. Neema hii ndiyo neema kubwa kuliko neema nyingine yoyote katika maisha ya mwanadamu. Mara zote nimekuwa nikisema, ikiwa mwanadamu atakuwa ana elimu kubwa na pengine akawa ana utajiri mkubwa na pengine akawa ana mamlaka kubwa, lakini mtu huyu akiwa sio Muislamu, basi elimu yake, mali yake na vyeo vyake vinakuwa havina maana, kwa sababu Uislamu ndiyo neema kubwa anayomiliki mwanadamu. Inawezekana mwanadamu akaona uhai pengine ndiyo neema kubwa anayomiliki katika maisha yake, lakini uhai pasipokuwa Muislamu, uhai huu unakuwa hauna thamani yoyote katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tupo katika neema kubwa ya Uislamu, neema ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi tuliokuwa nao ndiyo mwezi aliyozaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ujio wake yeye kwa sisi ni neema, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi, manna kwa maana ya neema. Kwa hiyo ujio wa mtume kwa sisi imekuwa ni neema, na mtume amekuja na Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni neema kubwa ambayo tunaimiliki. Tukitembea tutembee vifua mbele, kwa sababu sisi ni Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa juu yenu, kamwe hamuwezi kudhibiti ile hesabu yake. Sasa katika neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha juu yetu ni hiyo neema ya kuwa Waislamu. Ndugu zangu, tunaposema al-Islam, al-Islam maana yake huwa dinu kamil. Uislamu ni dini iliyokamilika ambayo ndani yake ina mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana Uislamu umekuja kufundisha kula, Uislamu umekuja kufundisha kutembea, Uislamu umekuja kufundisha kulala, Uislamu umekuja namna ya kuamiliana na majirani zako, Uislamu umekuja kufundisha namna ya kuweza kujimai na mke wako, Uislamu umefundisha namna ya kuweza kulea watoto wako, Uislamu umefundisha namna ya kufanya miamalati ya kibiashara. Alislamu huwa dinu kamil. Uislamu ni dini iliyokamilika ndani yake ambayo imekuja kumletea mfumo wa maisha mwanadamu ili aishi kupitia mfumo huo. Ndio maana katika moja ya maneno aliyowahi kuyasema yule profesa anaitwa Mary Mavo, yeye ni profesa ambaye anahudumu katika chuo kikuu cha Harvard Marekani.
Alipoingia katika Uislamu, yeye akajaribu kuzungumzia Uislamu kwa uchache sana katika speech yake ndogo baada ya kuslimu, kutamka shahada, kuingia katika Uislamu. Akasema, Muslim are the hardest people to convert to another faith, there is nothing to offer them. Waislamu ndio watu pekee ambao hauwezi kuwashawishi kuwapeleka katika dini nyingine, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukawaofa katika hiyo dini nyingine ambacho hakipo katika Uislamu. Kwa hiyo yeye alikuwa anajaribu kuelezea ule ukamilifu, kama wanadamu watatafuta ile perfection ya dini iliyokuwa imekamilika, basi hakuna dini iliyokuwa imekamilika katika ulimwengu isipokuwa dini ya Uislamu. Kwa hiyo tupo katika neema kubwa sana. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo bimashiatillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo ndani yake inafundisha kila kitu. Nimeonelea leo khutba yangu ya kwanza tujikite zaidi kwenye kuzungumzia masala yanayoitwa al-iqtisadi, uchumi au economy. Kwa nini nimeamua khutba hii iwe ni mada al-iqtisadi fil Islam, uchumi katika Uislamu kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kuna theory mbili, kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza, kuna kitu kinaitwa al-iqtisadi, kuna uchumi. Hii ni theory ya kwanza. Lakini theory ya pili, kuna kitu kinaitwa al-i'tiqadi. I'tiqadi maana yake ni imani au dini. Kwa hiyo kuna uchumi na kuna dini. Theory hizi mbili au nadharia hizi mbili zinategemeana. Yaani dini bila ya uchumi, dini inaweza kuwa itapata mushkeli, inaweza isiende. Na uchumi bila ya dini, uchumi utakuwa na mushkeli ndani yake, utakuwa na shida ndani yake. Kwa sababu ukisoma katika historia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye alifadhiliwa na Mama Khadija katika ule uchumi wake aliyokuwa nao katika kuupeleka mbele Uislamu. Kwa hiyo isingelikuwa uchumi wa Mama Khadija kutumika kwenye kuupeleka mbele Uislamu, maana yake inawezekana kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupeleka mbele Uislamu ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu ya uchumi kwanza, ndio maana Uislamu ukaweza kupenetrate katika ulimwengu ukatufikia mpaka sisi Tanzania. Lakini jambo la pili, unaweza ukawa na uchumi mashallah, pengine ni tajiri, una kila kitu, lakini ukikosa dini inawezekana utajiri wako ukawa hauna maana, kwa sababu pengine we ni mfanyabiashara wa duka la simu, unachukua simu Dubai unaleta Tanzania au China, lakini pengine yule mteja wako kwa kukosa dini unaweza kumuongopea ukamwambia simu hii imetoka Uingereza. Au pengine we ni mfanyabiashara wa kuuza mchele, kwa kuwa hauna dini, mchele ule ni wa Morogoro, lakini utamwambia mtu mchele huu ni wa Mbeya. Ni kwa sababu umekosa kitu kinaitwa al-i'tiqadi, maana yake ni imani au ile dini ya kwelikweli inayoweza kukufanya wewe useme ukweli kwenye ule uchumi wako uliokuwa nao. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi tunapata nadharia mbili kwamba kuna dini na uchumi, vitu hivi viwili vinategemeana. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye ndiyo ekonomisti namba moja, ndiyo mwanauchumi namba moja duniani aliyekuja kufundisha namna gani Waislamu wanaweza kujikomboa katika hali ngumu ya kiuchumi waliokuwa nayo. Na kama ingelitokea Mtume Muhammad angerudi hivi sasa katika ulimwengu wa leo, imani yangu inaniambia 100% ya matatizo ya uchumi tuliyokuwa nayo Mtume angeyamaliza ndani ya dakika moja. Kama ingelitokea Mtume akarudi leo duniani kwa matatizo tuliyokuwa nayo ya kiuchumi, Mtume angeyamaliza kwa dakika moja. Kwa nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, historia inaonyesha alihama kutoka Makka kuhamia katika mji wa Madina.
Safari ambayo ni ndefu sana na historia yake ni ndefu sana, na watu wengi mnaielewa historia ya Mtume kutoka Maka kuhamia Madina. Na Mtume alipotoka Maka kuhamia Madina, kuna baadhi ya watu waliongozana nao, kuna baadhi ya watu walitangulia kwanza Madina, na kuna baadhi ya watu walikuja baada ya Mtume kuhamia Madina. Lakini waliotoka Maka kuhamia Madina ni watu ambao walikimbia katika hali ya mateso ambayo mali zao nyingi waliziacha katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Kwa hiyo wakahamia Madina hali ya kuwa hawana chochote, manake wana hali ngumu ya kiuchumi. Walipofika Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokelewa na wale wakazi wa Madina. Na wakazi wa Madina walikuwa ni wenyeji ambao kabila lao kulikuwa na Ausi na Khazraj. Haya yalikuwa ndiyo makabila ya wakazi wa Madina. Makabila haya mawili ni makabila ambayo yalikuwa yakiishi katika uhasama wa muda mrefu na walikuwa wakipigana vita kwa muda mrefu. Historia inaonyesha kwa mwaka walikuwa wakipigana vita mpaka mara 7, Ausi na Khazraj. Na hawa ndio walompokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Madina kulikuwa na makabila mengine matatu ya Kiyahudi. Kulikuwa na kabila laitwa Banu Kainuqa, lilikuwa ni kabila la Mayahudi. Kulikuwa na kabila laitwa Banu Nadhiri, lilikuwa ni kabila la Mayahudi. Kulikuwa na kabila laitwa Banu Quraidha, lilikuwa ni kabila la Mayahudi. Makabila haya matatu ya Mayahudi ndiyo makabila yaliyokuwa yameshika uchumi wa mji wa Madina. Na haya makabila matatu haya kiasli hawakuwa wenyeji wa mji wa Madina, ni watu ambao walikuja wakahamia katika mji wa Madina. Wenyeji halisi wa mji wa Madina walikuwa ni Ausi na Khazraj. Nini kilichokuwa kinafanyika? Wenyeji wa Madina hali yao ilikuwa ngumu sana kiuchumi, kwa sababu haya makabila ya Kiyahudi yalikuwa yakiwachonganisha haya makabila ya Ausi na Khazraj ili wapigane. Wakipigana wao Mayahudi walikuwa wakipata mwanya wa kutengeneza uchumi wao. Na hapa unapata kanuni au principle moja inaitwa divide and rule, farriq tasud, wagawe uwatawale. Kwa hiyo Ausi na Khazraj wakawa wanagombanishwa. Na nini kilichokuwa kinawagombanisha? Kilichokuwa kinawagombanisha Ausi na Khazraj ni ile siku inayoitwa Yaumu Bu'ath. Ni siku ambayo Ausi na Khazraj walipigana sana, wakauana sana. Kwa hiyo Mayahudi wakitaka kumchonganisha Ausi, wanakwenda kwa Khazraj, wanamwambia unajua kule Ausi anasema ile siku waliwaueni sana nyinyi. Yaani mfano wake kama unavyoona 1994 Rwanda genocide, yale mauaji ya kimbari ya Rwanda kati ya Wahutu na Watusi, ndivyo ilivyokuwa kati ya Ausi na Khazraj. Yaani hiyo siku waliuana sana. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanakwenda kuwachonganisha kwa staili hiyo. Unajua wanasema kule wanajisifu kwamba waliwaua sana. Wakitoka hapo wanakwenda kwa Khazraj, kwa Ausi wanaambia unajua kule Khazraj wanajisifu sana kwamba waliwaua sana siku ile. Kwa hiyo wakichonganishwa wanaingia katika vita. Mayahudi walikuwa wakifanya biashara moja kubwa sana, walikuwa wakiuza silaha kuwauzia Ausi na Khazraj. Kwa hiyo wakati wao wanapigana, wale Mayahudi wakawa wanatengeneza uchumi wao. Uchumi wa Mayahudi katika mji wa Madina ukawa mkubwa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofika katika mji wa Madina, jambo la kwanza alilolifanya, akha baina almuhajirina wal ansar. Jambo la kwanza Mtume akawaunganisha udugu baina ya muhajirina na ansar. Kwa nini Mtume alifanya jambo kama hili? Mtume alifanya hivi kwa sababu kuu moja. Alitambua ya kwamba ili Waislamu waweze kupiga hatua katika jambo lao lolote, lazima kipatikane kitu kinaitwa wahdatul umma. Lazima upatikane umoja baina ya Waislamu, ndio Waislamu wataweza kupiga hatua. Ikiwa Waislamu watakuwa mapote mapote, Waislamu watakuwa hawajaungana, kazi ya kuupeleka mbele Uislamu itakuwa ni ngumu sana. Mtume alichokifanya, akawaunganisha wale Ausi na Khazraj, kisha akawachukua wale masahaba waliotoka Makka na wale wa Madina, akawaunganisha udugu. Akaanza kuambia, wewe uliotoka Makka ndugu yako atakuwa fulani, wewe fulani ndugu yako atakuwa fulani. Kwa hiyo masahaba wakapata udugu pale katika mji wa Madina, wale waliokuwa wageni ambao hawa wanatambulika kama ni muhajirini, ni wale wageni waliotoka Makka kuhamia katika mji wa Madina. Jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama bana masjidahu sharif, Mtume akajenga msikiti, msikiti ambao kilikuwa ndiyo kituo cha Waislamu kutengeneza mipango yao na mikakati yao. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinafanyika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Hili lilikuwa ni jambo la tatu. Jambo la pili. Jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad tashyi'u suqul islamiyya, Mtume akajenga soko la Kiislamu. Na hapa ndiyo kwenye pointi yangu ya msingi ninapokuja kuzungumzia uchumi wa Kiislamu. Mtume akajenga soko la Uislamu. Lile soko, Mtume alikuta soko pale katika mji wa Madina laitwa Suqu Banu Kainuqa. Lilikuwa ni soko la Mayahudi. Kwa hiyo biashara zote za Madina zilikuwa zinafanyika pale. Na katika asli Madina ni mji ambao asilimia 99 walikuwa wakiishi wakulima, ni watu ambao walikuwa wanalima mitende. Kwa hiyo watu wengi wafanya biashara wakitoka nje walikuwa wanakuja Madina kufanya biashara ya tende, ngamia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo soko lilikuwa ni moja tu, soko Banu Kainuqa, soko la Mayahudi. Soko lile lilikuwa likitoza kodi na watu wengi walikuwa wakilalamika sana. Na Waislamu walipoanza kufanya biashara walikuwa wakitozwa kodi katika soko la Banu Kainuqa. Mtume alichokifanya, akaenda akajenga soko la Waislamu, akawaambia kuanzia leo, hadha suqukum, hili ndio litakuwa soko lenu. Kwa hiyo Waislamu wakaanza kufanya biashara katika soko lao. Lakini kabla ya Waislamu kuhamia katika soko lao, katika soko la Mayahudi kulikuwa na watu wawili wa Kiislamu. Kulikuwa na Abdurrahman ibn Auf na Uthman ibn Affan. Hawa waliruhusiwa na Bwana Mtume Muhammad kuingia katika soko la Mayahudi kufanya biashara. Kwa nini Mtume aliamua kuwaruhusu hawa waingie kufanya biashara katika soko la Mayahudi? Abdurrahman bin Auf wakati anatoka Makka kuja Madina alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na idea ya kufanya biashara, kwa kuwa Makka alikuwa ni mfanyabiashara. Alipofika Madina, Mtume Muhammad akamchukua mwenyeji wa Madina, alikuwa akiitwa Saad ibn Rabi'. Yule naye alikuwa ni mfanyabiashara wa pale Madina. Akamwambia, kuanzia leo wewe ndugu yako atakuwa ni yule Abdurrahman bin Auf. Na hapa tunapata principle moja. Kuna kitu kinaitwa B2B network, business to business network. Ukisoma kwenye business administration kuna kitu kinaitwa mfanyabiashara wa machungwa anatakiwa awe na mawasiliano na mfanyabiashara wa machungwa mwenzie, ili wawe wana share information. Ikiwa Tanga chungwa lauzwa shilingi 50, huwezi kwenda kumuuliza mfanyabiashara wa korosho akajua bei ya machungwa Tanga. Kwa vyovyote lazima uwe na network ya kujuana na mfanyabiashara wa machungwa mwenzio, akupe taarifa za bei ya machungwa yanavyouzwa Tanga. Kwa hiyo Mtume alichokifanya akamuunganisha Abdurrahman bin Auf na Saad ibn Rabi' kwa sababu walikuwa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wote hawa wawili wakaingia kufanya biashara katika soko la Mayahudi. Abdurrahman bin Auf hakuwa na mtaji. Saad ibn Rabi' akamwambia, ndugu yangu, wewe hapa ni mgeni, mimi nina mashamba mawili, chagua nikupe shamba moja, na mimi nina wake. Riwaya nyingine sasa, mimi nina wake, japokuwa baadhi ya ulama wa tarikh wanasema hakumwambia hivyo, lakini taban kaulu rajih, kauli yenye nguvu, wanasema alimwambia kwamba mimi nina wake wawili, chagua katika hao wake wawili nikupe mmoja, kwa kuwa wewe ni mgeni, nimuache wewe umuoe. Abdurrahman bin Auf akamwambia, barakallahu fi malik wa ahli, dullani ala suq, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako na familia yako. Mimi ninachokuomba unionyeshe soko lipo wapi.
Kumbuka Abdurrahman bin Auf hana mtaji. Abdurrahman bin Auf alipoingia katika soko la Mayahudi, Mtume kamruhusu akafanya biashara. Abdurrahman bin Auf akaenda akasoma yale mazingira ya soko yapoje. Alichokifanya, akaenda akakopa ngamia mahala kwa Muislamu mwenzie, akakopa ngamia. Yule ngamia alikuwa na thamani ya dirham kama 200, tarehe inasema. Alipomchukua yule ngamia, yule ngamia alikuwa ana kamba shingoni. Abdurrahman bin Auf akaingia naye sokoni, akaenda akamuuza yule ngamia, lakini faida yake ilikuwa ni ile kamba ya shingoni. Aliifungua ile kamba, na yule ngamia alimuuza kwa thamani ya dirham 200 ile ile. Kwa hiyo faida yake ilikuwa ni kamba. Akachukua ile kamba akaweka ndani. Abdurrahman bin Auf akachukua ile dirham 200 akaenda kulipa deni kwa mwenyewe. Hapa tunajifunza katika uchumi wa Kiislamu, msingi namba moja ambao mtu anatakiwa awe nao kwanza ni trust, uaminifu. Huu ndio msingi namba moja katika uchumi. Yaani kuna baadhi ya wakati unaweza ukawa huna mtaji, lakini je, ukipewa huo mtaji unaweza kuwa na hiyo trust ya kuweza kufanyia biashara na ukarudisha kwa mwenyewe? Moja ya changamoto tunayopitia Waislamu waliokuwa wengi, mtu unaweza ukamwazima pesa afanyie biashara, baada ya miaka miwili mitatu na urafiki wenyewe unakuwa umekufa, kwa sababu ile pesa hatokurudishia, na ukimpigia simu hatopokea, na urafiki utakuwa ndio umekufa. Lakini Abdurrahman bin Aufi, moja ya msingi wake wa kwanza ni ile trust yake aliyokuwa nayo. Amekopeshwa, kisha akaenda akafanya biashara, akarudisha ile amana kwa mwenyewe. Vijana wengi wa leo tuliokuwa nao ni watu ambao wanapenda liabilities. Unaweza ukampa mtu milioni 1, yeye akachukua akaenda kununua iPhone 13 Pro Max. Lengo lake ajipige picha, ajiweke TikTok au Instagram, haendi kufanya biashara. Pengine umemkopesha kwa lengo afanye biashara, ajinyanyue kiuchumi, yeye anawaza kuwa na iPhone 13 Pro Max ili akawachapie wenzie mtaani kwamba mimi nina iPhone 15 na iPhone 16. Kwa hiyo ni vijana ambao wanapenda liabilities. Au mtu utampa milioni, atakwenda pale Robi One Fashion, atakwenda kununua nguo pamba kali na nini, hawezi kufanya biashara. Lakini Abdurrahman bin Auf hapa anatufundisha msingi namba moja kwenye uchumi, kwanza ni kitu kinaitwa trust, uaminifu. Abdurrahman bin Auf akaenda kukopa ngamia mwingine, faida yake tena ikawa ni ile kamba ya pili. Abdurrahman bin Auf alipopata kamba mbili, biashara yake ikawa ni kamba za kuuza ngamia. Alianza na kamba mbili katika soko lile la Mayahudi. Abdurrahman bin Auf akawa anauza, anapata faida, anauza, akaongeza mtaji wake, ukaongezeka, ukaongezeka. Mwisho wa siku Abdurrahman bin Auf akafungua biashara nyingine. Biashara Abdurrahman bin Auf ya pili ilikuwa ni kuuza asali. Baada ya biashara ya kamba za ngamia, Abdurrahman bin Auf akaanza kuuza asali. Na Abdurrahman bin Auf baada ya asali akawa anauza samli. Biashara yake ikawa ya tatu ni hiyo. Na hapa kuna jambo la kujifunza. Mara nyingi kila siku nawaambia vijana wenzangu, tunapotaka kuinuka kiuchumi, usitazame mtu atakutazama vipi. Yaani kuna baadhi ya wakati pengine kuna kijana kazaliwa Kinondoni, ili niliwahi kuambia, kuna kijana kazaliwa Kinondoni mtaa wa Ufipa, kazaliwa mitaa hii ya Mtambani. Sasa ukimwambia bwana, wewe anza kuuza karanga, atakwambia mimi niuze karanga bwana, nimezaliwa hapo town bwana, mimi CDA mtoto wa nyumbani uze karanga. Pale mtaa wa nyuma kuna Mwajuma anamjua, pale kuna mshikaji wake Sharobalo mwenzie anamjua. Kwa hiyo hawezi kuuza karanga. Lakini Abdurrahman bin Aufi alikuwa ni mtu aliyezaliwa mjini katika mji wa Makka, na alipokwenda Madina ni mtoto wa mjini, lakini Abdurrahman bin Aufi kaanza kuuza kamba za ngamia. Kwa hiyo unapoelekea katika masala ya kiuchumi, usitazame usoni mtu anakutazama vipi. Ukitazama usoni mtu anakutazama vipi, tabani unakuwa huwezi kutoboa katika masala ya kiuchumi. Na mara nyingi watu wengi wanaona noma kwa sababu ya wanawake, vijana wengi kwa sababu ya wanawake. Lakini niwakumbushe ya kwamba hata yule mwanamke anaitaka ile pesa yako, sio wewe jinsi ulivyo, hapana, anataka ile pesa yako.
Ndio maana katika moja ya sababu zinazopelekea baadhi ya ndoa nyingi za vijana kuvunjika ni kwa sababu ya crisis of economy katika nyumba zao. Ni ule mtikisiko wa kiuchumi wakati mwingine unaoingia katika nyumba. Mwanamke siku ya kwanza unaweza kumwambia mke wangu, fanya subra bwana, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta. Mwanamke atavumilia siku ya kwanza. Siku ya pili mwanamke atamwambia mke wangu, kuwa na subra bwana, inshallah Allah ataleta. Mwanamke atasubiri. Lakini Waarabu wana methali wanasema, asabru laha hudud, subira ina mipaka. Mwanamke wenzake wanavaa vijora, wanavaa mabaibui, maabaya mazuri. Wewe kila siku unamwambia mwanamke wako inshallah Allah ataleta, hali yake inazidi kuwa ngumu. Mwisho wa siku huyu mwanamke anaiacha nyumba yake, anaamua kuondoka. Kwa sababu gani? Uchumi umekuwa hakuna katika nyumba. Waingereza wana methali moja wanasema, caring without money is careless. Kumwambia mpenzi wako au mke wako kwamba mimi nakupenda na kujali pasipokuwa na pesa kunaitwa kutokumjali. Haiwezekani mke wako anataka kijora cha 500, 500 wewe huna. Huyu mwanamke atavumilia, mwisho wa siku ataona anavaa nguo zimechanika, atakukimbia tu. Maana kuna vijana wana misemo ya kuwaambia wake zao nyumbani, unajua hata kumbikumbi na mke wake mbona hawana pesa. Haya maneno huyu mtu kaishiwa kiuchumi. Lakini ukiwa na uchumi, kuna baadhi ya wakati mkeo nyumbani anakuheshimu kwa sababu ya ule uchumi wako. Ndio maana watu wengi walioongeza wake wawili, watatu, wanne, wenye uchumi mkubwa, yule mke wa kwanza hajawahi kuondoka nyumbani. Kwa sababu gani? Anajua nikiondoka kuna neema naiacha nyumbani, niwaachie wale waliokuja nyuma yangu, hawezi kuondoka. Lakini ukiwa lofa na ukaongeza mke wa pili, yule mwanamke wa kwanza lazima aondoke, kwa sababu anaona maisha yetu yenyewe ungaunga mwana, hali yetu ngumu, huyu bwana anakwenda kuongeza mke wa pili, anaondoka. Lakini ukiwa na uchumi, yule mwanamke anakuwa hawezi kuondoka. Kwa hiyo pointi ya msingi hapa ni kwamba tunapokwenda kutafuta uchumi, tusitazame kwamba fulani ataniona vipi, pengine kuna mwanamke pale atanicheka, pengine kuna mshikaji wangu pale ataniona mimi mshamba. Hapana, Abdurrahman bin Aufi hakujifanya yeye mshamba, bali yeye aliingia kufanya biashara sokoni na uchumi wake ukawa mkubwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baada ya kuwaruhusu Abdurrahman bin Aufi na Uthman ibn Affan kufanya biashara katika soko la Mayahudi, akaenda akaanzisha soko la Waislamu. Akawaambia sasa, kuanzia leo Waislamu mtafanya biashara katika soko lenu. Lile soko Mayahudi hawakupendezewa nalo. Mayahudi siku zote huwa hawapendi kuwaona Waislamu wakipiga hatua katika jambo lolote, hawakupendezewa nalo. Akatokea mtu mmoja alikuwa akiitwa Ka'b ibn al-Ashraf, akaenda akalichoma moto lile soko la Waislamu. Soko lile likachoma moto. Asubuhi masahaba wanaamka wanakuta soko limechoma moto. Mtume akawa kashajua kwamba hizi ni hila za Mayahudi, hawataki Waislamu wapige hatua kiuchumi. Alichokifanya Mtume Muhammad, akaenda akaanzisha soko lingine kaskazini mwa mji wa Madina, katika mlango wa kuingilia Madina. Mtume akaenda akaanzisha soko kule kule mlangoni, mlango ambao watu wengi, wafanyabiashara wengi wanaingia. Lile soko ilikuwa likiitwa soko Munakha. Mtume akaanzisha soko pale, akawaambia kuanzia leo sasa fanyeni hapa biashara. Na pale Mtume aliweka masharti mengi, lakini katika hayo kuna masharti makubwa mawili aliyafanya. Aliwaambia masahaba, la tadribanna fihi bikharaji. Sharti ya kwanza, asitoze mtu kodi katika soko hili. Soko ni la Waislamu. Soko la Mayahudi kulikuwa kuna kodi. Soko la Waislamu, sharti la kwanza Mtume akawaambia asitoze mtu kodi. Kwa nini Mtume alifanya hivyo? Mtume alifanya hivyo, zilikuwa ni strategy, ni mikakati ambayo Mtume alikuwa anaiandaa kwa lengo la kuwavutia wale investors, wawekezaji na wafanyabiashara wengi waje katika soko la Waislamu. Ukisoma katika historia, Dubai na Abu Dhabi ni nchi ambazo zinatengeneza United Arab of Emirates, UAE. Mwaka 1939 Dubai ilikuwa ni jangwa, jangwa, jangwa kabisa. Kuna nyumba chache zinahesabika, hakuna ghorofa hata moja. Lakini nini walifanya?
1971 Waingereza walikuja kugundua Dubai kuna mafuta mengi sana. Kilichofanyika Dubai, wakakaribisha wawekezaji, kisha wakaweka sharti moja: kila mwekezaji anayekuja hapa Dubai hatotozwa kodi kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo kila mwekezaji aliyekuwa anakwenda Dubai hakutozwa kodi kwa muda wa miaka 10. Principle hii wameiapply kwa Bwana Mtume Muhammad. Tunavyozungumza leo, Dubai ni katika moja ya kituo kikubwa cha biashara duniani na ni katika moja ya nchi ambazo zina utajiri mkubwa duniani. Kwa sababu gani? Waliichukua ile principle ya Bwana Mtume Muhammad ya kuto kuweka kodi kwa wafanyabiashara, uchumi wao ukaweza kupiga hatua. Kwa hiyo masahaba waliambiwa na Mtume, la tadribanna fihi bikharaj, msimtoze mtu kodi katika soko hili. Masahaba wakaanza kufanya biashara. Ndugu zangu, baada ya miaka 3 mbele, masahaba wakawa na uchumi mkubwa na Waislamu wakawa wanajitegemea. Kilichofuatia, Bwana Mtume Muhammad katika vita vya Khaibar, Waislamu walikuwa wanakwenda kupigana na Mtume alikuwa ananunua silaha kwa wakati huo kwa Mayahudi. Sasa siku ya vita imefika, Mtume anakwenda kununua silaha kwa Mayahudi. Mayahudi wanamwambia hatukuuzii silaha. Mtume, siku ya vita imefika, silaha hakuna, tunafanyeje? Mtume akagundua hii nao ni changamoto nyingine. Alichokifanya, akateua watu 10. Mtume akawachukua akawapeleka Damashki, Syria huko, wakaenda kusoma elimu ya vyuma. Waliposoma wale, waliporudi wakawa wanajua kutengeneza silaha. Mtume akafungua workshop, akawaambia kuanzia leo nyinyi ndiyo mtakuwa mnatengeneza silaha za Waislamu na nyinyi mtawafundisha watu wengine. Ndio maana unaona leo serikali nyingi zinatoa vijana kwenda kusoma nje ya nchi, kisha zinawarudisha katika nchi ili waweze kuleta matunda mbalimbali. Principle hii ilikuwa ya Bwana Mtume Muhammad, na Mtume aliwateua baadhi ya watu wakaenda Iraki huko, wengine wakatembea wakaenda Persian Empire kwenda kujifunza elimu ya biashara. Walipojifunza ile elimu, waliporudi katika mji wa Madina, wale vijana wakawa wanakuja kuwatrain masahaba namna gani ya kupeleka bidhaa zao mbele. Mmoja kati ya watu walionufaika na mpango huo alikuwa ni Abdurrahman bin Auf. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa psychological price, yani kuna bei ambayo ni ya kisaikolojia. Unajua kwenye biashara kuna kitu kinaitwa neuroscience marketing. Mfanyabiashara anaweza akakuuzia bidhaa wewe automatic bila wewe mwenyewe kujua, bila kupenda kununua ile bidhaa. Kwa mfano, soda inauzwa 1000, lakini mfanyabiashara atakwambia anauza 999, katoa shilingi moja tu. Wewe unavutiwa na ile punguzo lilofanya, kumbe kapunguza shilingi moja. Hii ni psychological price. Abdurrahman bin Auf elimu hii aliipata kwa sahaba mwenzie aliyekwenda kusoma elimu hiyo katika maeneo ya Persian Empire, akamwambia kwenye bidhaa zako ili washinde Mayahudi punguza shilingi moja. Kwa hiyo Mayahudi ilikuwa wakiuza samli kwa bei ya 500, Abdurrahman bin Auf akawa anauza 499. Watu wengi wakawa wanakwenda kununua kwa Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf akafanya kitu kingine kinaitwa product bundle. Maana yake ni kwamba ukinunua pengine vocha kwenye simu, watakwambia ukinunua vocha ya 500 tunakupa MB 200 na ofa ya SMS 50. Hii ni product bundle, ile sio ofa, ile unakata kwenye ile 500 yako ulionunua vocha. Abdurrahman bin Auf ile elimu akaichukua kwa sahaba mwenzie, yeye alichokuwa anakifanya akawa anauza samli pamoja na asali. Ukinunua samli anakupa na asali lita moja bure. Lakini nini alikuwa anakifanya Abdurrahman bin Auf? Alikuwa anapata faida automatically bila yule mteja mwenyewe kuweza kujua. Waislamu baada ya muda uchumi wao ukaweza kuinuka katika mji wa Madina. Ndugu zangu, Uislamu wa Madina ulifadhiliwa kwa kiwango kikubwa na Abdurrahman bin Auf kwa ule uchumi wake aliyokuwa nao. Siku moja niliwahi kuwapa mfano katika vita vya Khandaq, Abdurrahman bin Auf, au katika vita vya Ahzab vinafahamika hivyo. Abdurrahman bin Auf alitoa farasi 700. Farasi 700 anampa Mtume Muhammad, anamwambia hawa chukua ukapiganie vita. Na Abdurrahman bin Auf naye akaenda front line kupigana vita, anatoa farasi 700.
Nakumbuka niliwaambia ukienda posta kama unakwenda Ikulu kuna sehemu anauza farasi. Farasi mmoja anauza milioni 16. Yaani ni sawa sawa na bei ya IST. Piga mahesabu milioni 16 mara 700 shilingi ngapi? Abdurrahman bin Auf anatoa anampa Bwana Mtume Muhammad. Sahaba ambaye alikuwa ni lofa. Alipotoka Makka kuja Madina alikuwa ni lofa, lakini baada ya miaka mitatu ana uwezo wa kutoa billions of money kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Waislamu wakapigania vita. Waislamu ukaweza kuimarika, Waislamu wakapata izza, Waislamu wakapata nguvu kwa ile falsafa aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wale waliokuwa wanyonge pale Madina, waliokuwa wanyonge Aus na Khazraj, nao wakapata nguvu, nao wakawa na power, kwa sababu nao uchumi wao ukawa mkubwa. Unajua kuna baadhi ya wakati, kuna methali moja mimi napenda sana kuitolea mfano. Wanasema atajui yuaddi ila tarjih. Ukiwa una njaa, ukiwa huna uchumi, basi unaweza kwenda kumsujudia mtu. Ukishakuwa una uchumi, na mimi huwa napenda kutoa mfano wa vijana sasa hivi wamekuwa chawa. Mtu anamsifia mwenzie, anamwambia dhambi zako nipewe mimi, ukifa uozi na ukioza unuki, salamu na sanamu lako lijengwe posta. Haya ni maneno ya mtu kawachawa kwa sababu uchumi hana. Lakini ukiwa na uchumi huwezi kwenda kumsujudia mtu. Pia uchumi unampelekea mtu anakosa ule uhuru wa kifikra. Kuna jambo unaweza ukaliona hili haliko sawa, lakini yule ni tajiri, wewe unaogopa kumwambia, nikimwambia huyu ataninyima pesa, nikimwambia huyu nitalala njaa, kwa sababu huna uchumi. Ndio maana Alimamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema man lam yaakulu min fasihi lam yantiq min aqlihi, yule ambaye hawezi kula kutokana na uchumi wake hawezi kuongea kutokana na akili yake. Ikiwa una uchumi huwezi kuongea kutokana na akili yako, utaongea kwa matakwa ya yule mwenye uchumi anavyotaka, kwa sababu yule ndio anakupa kula. Kwa hiyo uchumi unakupelekea wewe kupata heshima na kupata ule uhuru wa kifikra. Na ndio maana wale wakazi wa Madina baadaye walipopata uchumi wakaacha kwenda kuwasujudia Mayahudi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Hii ni Mtoro TV.